Kwamba kuna nguvu ndani ya mwanamke. Mwanamke anafananishwa na Roho Mtakatifu. Mungu akasema sio vyema mwanaume awe peke yake. Akamtengenezea mwanamke. Ni kwa sababu alijua kwamba kuna mambo kadhaa ambayo hawezi kuyafanya mwanaume, ni lazima mwanamke awepo. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi ninapingana na andiko la barua ya Paulo, anasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mimi napingana na kwamba mwanamke sio kiumbe dhaifu. Sijui wanawake mpo? Ni kweli wanawake ni viumbe dhaifu? Hakuna kiumbe chenye nguvu kama mwanamke. Mimi naamini mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Haijalishi mwanaume ana nguvu ya kuweza kukupiga ngumi ukatoa meno, lakini katika nguvu za kimungu mwanamke amepewa nguvu. Mwanamke ana nguvu, anafanya mambo mengi kuliko mwanaume. Na Mungu ametupa nguvu nyingi sasa hivi mwanamke anafanya kazi hata za mwanaume. Kama anaweza kujenga, akabeba tofali, akaweza kufanya mambo yote ya kiume. Kwa hiyo tuna kitu ambacho tunawazidi wanaume. Haleluya! Unaweza kukuta kuna nyumba ya mwanamke lakini hakuna mimba ya mwanaume. Mwanamke jishangilie kwa makofi na vigelegele. Mara nyingi sana wanawake wamesema ni viumbe dhaifu, lakini sio viumbe dhaifu. Mwanamke akilegalega hakuna familia. Lakini tumeziona familia nyingi zilizotelekezwa na bado watoto walisimama, na bado watoto waliendelea, na bado watoto walisoma, na bado watoto walipata ufahamu. Lakini mwanamume akishatelekezwa lazima watoto wakose mwelekeo. Mwanamke ana uwezo wa kusema mimi siolewi, naishi na watoto wangu mpaka. Anaweza. Lakini mwanaume hawezi. Hata kama wanaume wasipokubali, lakini naamini kwamba 80% mwanamke akilegalega hakuna nyumba, hakuna familia, hakuna maendeleo, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Hawana uchungu mkubwa kwa watoto kwa sababu hawajawahi kulala leba, hawajawahi kutema mate, hawajawahi kutapika, hawajawahi kulala na vichomi. Atakuhurumia, atakupeleka hospitali, lakini hakuna mtu aliyewahi kusikia maumivu ya mke wake tumboni, jinsi mtoto anavyofanyaje, anavyogeuka geuka, hayupo. Ndio maana Biblia imeandikwa hivi, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini mtoto mwenye akili ni furaha ya babaye. Baba mtoto akiwa sawasawa amenyooka, huyo ndiye mtoto. Lakini mama mtoto yoyote lazima atamkusanya. Awe hana akili, awe ana akili, hakuna namna, kwa sababu amelala tumboni mwake. Ukiona mtoto anakusanywa na baba, ni kwamba kuna nguvu ya mama. Kwa hiyo usije ukaniambia mwanamke ni dhaifu, sitakubali hata siku moja. Haleluya! Wanawake wanachomoa pesa kwenye mifuko ya wababa, wanatunza familia zao, alafu baba njaa inawauma huko nyumbani. Wana nguvu, hawana nguvu? Haleluya! Najua wababa hawatanishangilia sana, lakini najua lazima wanawake tujitambue. Haleluya, haleluya. Lazima wanawake tufanyeje? Tujitambue. Usilegalege. Usikubali kwa haraka kwamba wewe ni dhaifu kiasi hicho. Wewe sio dhaifu, wewe ni imara. Wewe una akili sana. Kwa wanawake wana upendo sana. Sijui hii amri kama wanaume wameishika. Ni wachache kwenye 100% kuna 80. Wanaume wengi hawana upendo ila wana tamaa.
Haleluya. Mwanaume mmoja tu ambaye anaweza kukupenda mpaka akafa msalabani ni Kristo Yesu. Alipenda watu wote, akapenda wanawake, akapenda wanaume. Wanafunzi 12 hawakuwemo wanawake, lakini bado katika mateso ya Yesu msalabani au alipokuwa anapelekwa msalabani, kulikuwa na wanawake wanakimbia, wanamfuata, wanaangalia amepita wapi, wanaangalia nini kinafanyika. Lakini kina Petro walianza kupiga chenga. Waliambiwa kabla ya kuku kuwika mara tatu utakuwa umenikimbia. Haleluya. Ndio maana nimesema mwanamke ni kama Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu pamoja na kuwa ni msaidizi, lakini ana nguvu. Ndio maana Roho Mtakatifu akiondoka akaingia Roho Mtakafujo, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Na mwanamke asipojitambua mambo yataenda ndivyo sivyo. Lakini nikwambie mchana wa leo, mwanamke uliyeko mahali hapa, hebu jitambue, ujue wewe ni wa thamani katika familia yako.